Yalioandaliwa jijini Budapest nchini Hungary. Walipokelewa kishujaa hapo jana na Katibu katika Wizara ya Michezo Peter Tum katika Uwanja wa Kimataifa wa Jomo Kenyatta. Haya yanajiri huku kamati ya Seneti kuhusu michezo ikiibua hisia mseto kuhusu hali ya michezo nchini. Mwanaspoti wetu Robert Chacha anatuletea taarifa hiyo kwa kina.
Kikosi hicho cha wanariadha kilichowakilisha Kenya kwenye mashindano ya mbio za riadha za Budapest nchini Hungary kiliwasili nchini hiyo jana usiku na kupokewa kwa njia ya mbwembwe na madaha. Miongoni mwa wanariadha waliowasili ni bingwa mara tatu wa mita 1500 na mshikilizi rekodi tatu za dunia Faith Kipyegon, ambaye sasa analenga kushiriki mbio za Olimpiki mwakani jijini Paris, Ufaransa, pamoja na mshindi wa dhahabu wa mbio za mita 800 na vile vile mshindi wa dhahabu katika mbio za Jumuiya ya Madola Mary Moraa.
This is a big motivation. I still want to push myself to empower young girls out there to know that everything is possible in life.
I think bado sijamaliza season, niko na Brussels Diamond League 400 meters, then nimalizie Eugene, from there nirudi nianze kujipangia Paris next year.
Miongoni mwa waliopokea wanariadha hao katika Uwanja wa Kimataifa wa Jomo Kenyatta ni Katibu katika Wizara ya Michezo Peter Tum, ambaye alidokeza kuwa serikali ina mipango maalum ya kuimarisha michezo nchini.
Is that we have realized that they need more training, and therefore we are now encouraging ourselves to put more funding on issues of training. And when you saw what they did this time as a group, it is very motivating. I found a very motivated group. I found a group that is want to win for Kenya, a group that speaks to itself. And therefore, as government, we are very proud of them. We are very proud of you. You've hoisted our flag very high, and we'll continue giving that support.
Haya yanajiri huku kamati ya Seneti kuhusu michezo, wakiwemo seneta wa Nandi Samson Cherargei na seneta wa Kilifi Stewart Madzayo, wakitoa hisia mseto kuhusiana na hali ya michezo nchini.